Naam, tanbih hii inahusu nyakati tulizokuwa nazo. Nyakati tulizokuwa nazo ni nyakati za ayadun nasara wal yahud wa ma ashbaha dhalik, nyakati za sikukuu za manasara na mayahudi na watu wanaofanana na wao. Na tunachotakiwa kufahamu na ambacho nakusudia ukitanabahisha ni kwamba Waislamu tuna idi zetu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuwekea katika sheria na kabla yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni juu ya kila Muislamu atambue hatari ya kushirikiana na wasio Waislamu katika idi zao, na kwamba wao wanasherehekea kufru na shirki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala la yarudha liibadihi al-kufr, harizii kwa waja wake ukafiri. Na ametueleza katika sehemu isiyokuwa moja ndani ya kitabu chake kama alivyosema, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin. Huwezi kuwakuta watu ni kumwamini Allah na siku ya mwisho wanawapenda wale ni kumpiga Allah subhanahu wa ta'ala vita. Na kumpiga Allah subhanahu wa ta'ala vita, miongoni mwa vita hiyo ni kumjalia Mungu mwingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekuwa akilipinga wazi. Hata walipotaka kumpa mali, walipotaka kumpa watoto wa kike wazuri, walipotaka kumpa utawala, cheo, Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam alikataa katu katu, bali Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha katika Qur'an, qul ya ayyuhal kafirun, aseme kuambia makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu mnachokiabudu, wala antum aabiduna ma a'bud, nanyi hamwabudu ninachoabudu, wala ana abidu ma abadtum, mimi siabudu mnachoabudu nyinyi, wala antum aabiduna ma a'bud, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Bi maana dinuna dinul Islam, dini yetu ni dini ya Uislamu. Na yeyote ambaye atakayedai kwamba Allah ni katika nafsi tatu, huyu amekufuru kama ilivyothibitisha Qur'an. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaqulun la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Kwa wamekufuru wale ambao wanaosema Allah ni katika nafsi tatu, watatu katika nafsi tatu, kwa maana ya manasara wanavyodai kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Wazi, jambo hili ni kufru. Allah amesarih kwamba laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale ambao wanaosema maneno haya. Na hawa wanaosherehekea hili wanasherehekea kufanikisha kwao kuanzisha Mungu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiwa utasherehekea nao, maana yake umejifananisha. Waqala alayhi salatu wasalam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yule yote ambaye atakayejifananisha na wao naye atakuwa ni miongoni mwao. Kwa ukiwa utasherehekea na wao, ukawapongeza wakakupongeza, ukawaitikia pongezi yao, ukala chakula chao, ukawa ni mtu ambaye utakaihisi na kufanya istihdhar na kwamba jambo ambalo wanalofanya jambo la sawa na wana haki wao kudai Mungu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe utakuwa ni mfano wao, na auzu billahi min dhalik. Kwa tuwakataze vijana wetu, tuwakataze watoto wetu na watu majumbani kwetu na watu hawa, na kwamba si watu wa sawa sawa. Sheitani nao anawasaidia, wamepita katika njia za miziki, njia za madisko, matamasha mbalimbali, maigizo mbalimbali na makongamano na mikutano mbalimbali. Na wanaolengwa hapa ni abnau almuslimin, ni watoto wa Waislamu. Kwa kila mmoja achukue mwanaye amfungie ndani na amtahadharishe na amwambie kwamba wewe ni Muislamu, hutaki kusherehekea sherehe hizi, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sherehe zetu sisi Waislamu na tunazifahamu, Eidul Adha wa Eidul Al-Fitr. Wallahu a'lam wa sallallahu wasallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah. Jazakumullahu khair.